Ikiwa bado mzozo ukiendelea kutaharuki kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na bado mambo yakiendelea kuwa mlama, kila mmoja akilizungumza lake kuhusiana na matokeo wanaoenda kuyakabili klabu ya Simba, bado mambo taharuki ikiendelea kutawala kwenye klabu hiyo ya Simba, huku rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Bwana Mohamed Dewji amesikika na kusema kwamba hili linaloendelea kwa hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni swala la muda tu. Muda ukifika mambo atakuwa hadharani na mambo yatakuwa mazuri msimu mpya wa 2024 2025. Anajua fika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa hivi sasa ipo katika duru mbaya kweli kweli, ama ipo katika muonekano mbovu, ama kiwango kilichokuwa bora, ama kile kiwango ambacho klabu ya Simba waliokuwa wakikitumikia misimu minne mfululizo. Simba siku za hivi karibuni wameweza kumfukuza ama kutoa taarifa ya kuweka makubaliano ya pande zote mbili kati ya klabu ya Simba pamoja na kocha mkuu wa kikosi hicho Abdul Haki Benchikha. Mo Dewji amesema kwamba hili linaloendelea kwa hivi sasa kila kitu kitaenda kuwa sawa. Na zipo taarifa zingine, Mo Dewji amesema kwamba ameshafanya mazungumzo ya awali pamoja na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya wana Lambalamba Azam Football Club. Na zipo taarifa zikieleza kuhusiana na usajili ambao Azam wanao uhitaji kwenye klabu hiyo ya Simba, huku Mo Dewji amesema kwamba kila kitu kipo sawa na mambo kama yatakuwa mazuri, basi Prince Dube Mpumelelo huenda akajiunga na wana Msimbazi msimu wa 2024 2025. Lakini taarifa zingine za ndani zikieleza kuhusiana na usajili ambapo Simba wanapohitaji wao ni kumtoa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Dennis Prosper na kuhitaji kupata saini ya Kibu weza kumtoa Kibu Dennis Prosper kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuipata saini ya Prince Dube Mpumelelo. Azam wanahitaji kumtoa Kibu Dennis Prosper ili Simba waweze kumpata Prince Dube Mpumelelo. Kila mmoja anahitaji kumtoa mchezaji mmoja na mmoja, kila mmoja anahitaji kumtoa mchezaji wake ili mwisho wa siku aende kwenye club anayoipenda. Huku Simba wako mbioni kwenda kumtoa Kibu Dennis Prosper, na huku Azam wana lambalamba wako mbioni kumtoa Prince Dube Mpumelelo kwa lengo la kutaka kila mmoja aweze kumsajili mchezaji wanayemhitaji. Huku mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba kuondoa hofu wanachama wa soka nchini Tanzania na huku mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Zipo taarifa zingine zinazoweza kumkabili, huku wengine wakisema kwamba Fabrice Luamba Ngoma akaondoka kwenye viunga vya Msimbazi kuelekea kule nchini Libya, huku ofa nono ikiwa imetoka huko nchini Libya kati ya vilabu vinavyomhitaji Fabrice Luamba Ngoma kwenye klabu hiyo ya Simba. Ofa hiyo imeweza kuwafikia viongozi wa Simba na kuhitaji huduma ya Fabrice Luamba Ngoma kuondoka kwenye viunga hivyo vya wana Msimbazi. Jibu linaloendelea kusubiriwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi wa Simba wao watakuja kulizungumza vipi hili na kuja kutoa maamuzi ya aina gani ili kumruhusu Fabrice Luamba Ngoma kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini baadhi ya viongozi wengine wa klabu ya Simba wapo ambao waliokubali ofa hii kutoka huko nchini Libya na wapo ambao wasiokubali katika klabu ya Simba kutaka kuto kumruhusu Fabrice Luamba Ngoma kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeweza kuisuka dili hili ama atakayeweza kuzichanga karata zake vizuri, kama dili la Fabrice Luamba Ngoma kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba kuelekea kule nchini Libya, basi Simba wanahitaji kwenda sokoni Kuweza kupata usajili mnono kweli kweli kuja kurithi mikoba ya Fabrice Luamba Ngoma. Dili la Prince Dube Mpumelelo liko mbioni, ambalo siku za hivi karibuni litakuja kutamatika kwenye klabu hiyo ya Simba. Na je, vipi kuhusu Kibu Dennis Prosper ondoka kwenye klabu hiyo ya Simba kuelekea kule Afrika ama klabu ya Azam wana lambalamba? Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye mwenye kisu kikali ndiye atakayekuja kula nyama. Hii ni